Endelea kumpigia Bwana makofi ya shangwe anapoingia mbeba maono, mtumishi wa Bwana aliyetembea na Mungu miaka 46. Hakika Mungu ambariki, hajakata tamaa, iwe jua iwe mvua, yeye na Yesu, haijalishi mazingira, kuwe korona, yeye na Yesu. Pigia Bwana Yesu makofi, vigelegele. Haleluya! Karibu nyumbani mwa Bwana, askofu wetu, karibu mama yetu, tunakupenda, tunakufurahia, tunamtukuza Mungu kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, mshangilie Bwana Yesu kwa makofi kwa ajili ya mama yetu mpendwa. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya, haleluya. Heri ya Pasaka. Yesu amefufuka kama alivyosema. Happy Easter. Shangilia, shangilia. Yesu hayuko kaburini tena. Yesu amefufuka. Bwana apewe sifa. Salamu zangu za Pasaka zinatoka kwenye Zaburi 89 mstari wa 48. Neno la Mungu linasema, ni mwanamume gani atakayeishi asione mauti, atakayejiokoa nafsi yake na mkono wa kuzimu? Tunaimba, nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Mapepo yatoweka kwa jina la Yesu. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Majini yakimbia kwa jina la Yesu. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Mbinguni tunakwenda kwa jina la Yesu. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Bwana apewe sifa. Salamu zangu, nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume ambaye ameishi duniani halafu akaenda kuzimu hawezi kutoka? Ukweli ni kwamba Yesu amefufuka kama alivyosema. Injili zote zinathibitisha. Kwenye Marko, wanawake walienda asubuhi na mafuta wakampake, lakini wakakuta amefufuka. Petro alienda kaingia mpaka kaburini akakuta sanda. Yesu amefufuka. Na kama Yesu amefufuka, ndio ushindi wa Mkristo, ndio ushindi wa mtu aliyeokoka. Hakika sisi hata kama tukifa, Bwana atatuhuisha tena. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa Pasaka hii naomba biashara yako ifufuke na Yesu. Kwa Pasaka hii naomba afya yako ifufuke na Yesu. Kwa Pasaka hii naomba mahusiano yako yafufuke na Yesu. Huu ni mwaka mpya wa kiroho, tunaanza upya. Tunaanza upya. Ulianguka, Mungu anajua. Anza upya sasa. Hata yule mwanamke aliambiwa acha dhambi, usirudie tena. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanafurahi kufufuka na Yesu? Amen. Yesu alimwekea jiwe mlangoni, na sisi asubuhi tumewekewa mvua tangu usiku. Mvua inanyesha haitaki kukatika. Tumeamka asubuhi na mvua haitaki kukatika, lakini nyinyi ni washindi, lakini nyinyi ni washindi. Mmeweza kuingia nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Mkasema kama kuna mvua, kama hakuna mvua, lazima Mungu twende tukamwabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Jipe moyo ndugu yangu. Upande wetu kuna Mungu, upande wao kuna mwanadamu. Usiogope. Nilikuwa nasema kwa ufupi tungesimama ili tuombe kwa ajili ya taifa letu.
Najua ulimwengu mzima wanaangalia Tanzania, wanatutabiria mabaya, wanasema tuwaone baada ya mwezi, tuwaone hawa baada ya miezi miwili, tuwaone hawa na rais wao. Lakini mimi nataka kukuthibitishia ya kwamba Mungu hawezi kujiaibisha. Shetani alifurahi ilipofika Alhamisi Kuu, Yesu anahukumiwa huku na huku. Ilipofika Ijumaa, Yesu amezikwa. Shetani akafurahia, akaenda kuweka disco, acheze na kufurahia na kushangilia. Lakini Jumapili ilikuja, lakini Jumapili ilikuja, Yesu akafufuka. Hata kama unapita kwenye jaribu gani, labda leo ni Alhamisi tu, labda leo ni Ijumaa tu, labda leo ni Jumamosi tu, Jumapili yako itakuja, Jumapili yako itakuja. Watu wamefunga, hakuna kwenda China, hakuna kwenda Dubai, biashara yako iko hatarini. Umechukua mabao yote umeweka nyumbani, haijalishi. Wale wanafunzi walikuwa wameshakusanya nyavu zao, wakasema hatuwezi kupata usiku kucha. Jamani, tumevua hatuoni kitu. Lakini Yesu alipotokea, samaki walionekana. Hakika Bwana asifiwe sana. Wakavua mpaka wakashindwa kubeba. Na mimi nakutabiria ya kwamba hakika utainuka mpaka watu wataaibika. Mungu atakubeba. Bwana Yesu apewe sifa. Utahesabu hela mpaka utalala nazo katika jina la Yesu. Mungu hawezi kukuacha. Yuko Mungu upande wetu. Mungu ambaye nimemtumikia kwa miaka yote 40, namuona akitembea na mimi ngi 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 ngi. Leo Mungu atembee na wewe. Leo Mungu atembee na wewe. Ngi ngi ngi. Magonjwa yote yashindwe kwa jina la Yesu. Shetani hawezi kutuchezea. Hata kama leo ni Ijumaa, namwambia ngoja Jumapili. Jumapili yangu inakuja. My Sunday is coming. My Sunday is coming. Wanakuonea. Wanafikiria nini? Wewe ni paka. Wanafikiria wewe ni kijibwa. Wewe ni kitoto cha simba. Wewe ni kitoto cha simba. Yesu ni simba ungurumaye. Mzungu mmoja alienda kuchukua miaka hiyo ya nyuma alikuwa anaishi Kenya. Akaenda akachukua kwenye mbuga za wanyama kitoto cha simba, wakati ukinaruhusiwa, akasema hiki kitakaa pamoja na mbwa wangu Bobi, hiki kitakaa pamoja na mtoto wangu Jefu. Wakawa pamoja vitoto vidogo vitatu, cha simba, cha kijibwa na cha mtu, vinacheza cheza vinakula. Kidogo akakuta kile kisimba, kitoto cha simba kimetoa makucha. Huyu asema, bwana mzungu, hiki kitoto cha simba kitakuja kuleta madhara. Sema, madhara gani? Tunavyokiona kimeanza kuota makucha, kitang'ata watu. Mzungu akasema, no, give meat, give meat. Mpeni manyama, mpeni manyama. Wanazidi kumpa manyama. Siku nyingine karudi kazini mzungu akaambiwa, bwana, kijibwa Bobi kimeliwa na baby simba. Akasema, why? Why? Baby simba anaweza kula kweli kijibwa changu? Hawa ni watoto wangu. Watu wakaangalia akasema, tumlole. Siku hiyo mzungu anakuja, yani simba limeshakuwa kubwa, lina manyoya. Kumbe kinammezea mate yule mtoto wake Jefu. Mzungu siku hiyo Kakaa anarudi kazini akaambiwa problem, what is problem? No meat. Kwambia nyama ziko, lakini huyu baby simba amekataa kula nyama, amemla Jefu mtoto wake. Mkamtupe, mpelekeni, mpelekeni porini mkamtupe. Akatupwa. Bali baby simba limekuwa jitu linatembea pacha pacha, manyoya yanamshuka. Na ndivyo shetani anavyokuchezea wewe. Hajui wewe ni mtoto wa Mungu, hajui wewe ni simba wa Yuda. Anakuchezea kwa magonjwa, anakuchezea kwa umaskini, anakuchezea kwa kukuaibisha, anakuchezea. Yaani yeye anacheza cheza na wewe. Hajui wewe ni simba, makucha yako yataota, nywele zako zitaota, utawang'ata kwa jina la Yesu. Shetani umeshindwa. Sisi ni watoto wa simba, hutatuweza, utashindwa kwa jina la Yesu. Wangapi wanajiona ni watoto wa simba wa Yuda? Amen. Wangapi wanaona makucha yao yanaota? Inawezekana saa hizi kucha ndo zinaota, labda za miguu ndo bado, lakini zitakomaa, zitaweza kula nyama. Utashika nyama, utamshika shetani, utashika magonjwa, utashika kushindwa. Happy Easter. Heri ya Pasaka. Pasaka ni ushindi. Pasaka ni mafanikio. Pasaka ni uhai. Bwana apewe sifa. Mtu akifa si finito. Wakimzika mtu sinakuwa finito, ndio mwisho wake. Jamani, mtu akifa hawezi kuongea, hawezi kutembea, hawezi kusimama. Lakini mtu akifufuka atainuka, atatembea, atafanya kazi. Ay. Na kuona ukifufuka, na kuona ukiinuka tena, na kuona ukifanikiwa tena. Nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Magonjwa yatoweka kwa jina la Yesu. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Na njaa zinakwisha kwa jina la Yesu. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya.
Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya.
Nani mwanaume kama Yesu?
Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu?
Haleluya.
Kwanza tuombe kwa ajili ya taifa, tuombe kwa ajili ya rais wetu. Hakika watu wa dunia waaibike, iwe yani kwa mshangao wao, iwe kinyume cha matarajio yao. Tunatengua matamshi yao juu ya Tanzania, juu ya rais wetu. Mungu atatulinda, Mungu atatutetea. Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu tunainua taifa la Tanzania mikononi mwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila silaha inayoinuka kinyume cha taifa hili lisifanikiwe, lisifanikiwe kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Wanaosubiri kwa jina la Yesu Kristo hawatafanikiwa.
Baba, tetea taifa letu Kila inainuka kinyume isifanikiwe, na kila ulimi unainuka kinyume cha Tanzania.
Kwa jina la Yesu. Pigania nchi yetu, pigania taifa hili Bwana, katika jina la Yesu dhidi ya ugonjwa.
Baba, ukahukumu kwa mkosa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tetea taifa letu, tetea mipaka yako, Tetea uchumi wetu, tetea Watanzania, tupiganie Bwana, simama na taifa letu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Rais wetu, mtetee rais wetu, mtetee asubuhi, mchana, jioni. Bwana muonekanie, Mungu muonekanie rais wetu. Tazama moyo anaowatia Watanzania, tazama anakukiri wewe, tazama anakiri uweza wako, anakiri nguvu zako.
Tunaharibu mipango mibaya, tunatengua maneno yao katika jina la Yesu. Ukasema katika Isaya 7 ule mstari wa 7, maneno yao hayatakuwa wala hayatasimama.
Bwana ukampiganie, Bwana ukampiganie, umsimamie Bwana, umtetee Bwana, umtetee Bwana.
Mungu, maneno yanayosema kinyume na Tanzania yasisimame wala yasiwe katika jina la Yesu.
Kama maadui wanaowapinzana wakashindwe kwa jina la Yesu, kama ilivyoandikwa Zaburi ya 35 mstari wa kwanza na wa pili, pigana nao wanaopigana naye, pigana nao wanaopigana na Tanzania, pigana nao wanaopigana na Tanzania kwa jina la Yesu.
Maana Bwana umetamka kulinda taifa letu. Sante kwa sababu umesema katika Zaburi ya 91:10 mabaya yatatupata Tanzania, hakuna mabaya atakayepata taifa hili kwa jina la Yesu. Sante Yesu kwa ushindi.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa jitabirie mwenyewe, hautakufa bali utaishi.
Amen.
Usimulie matendo makuu ya Mungu.
Hallelujah.
Mungu hatakuacha, watoto wako hawataachwa, familia yako haitaachwa, taifa lako halitaachwa.
Hallelujah. Hallelujah.
Jitabirie kwamba mimi sitakufa, mimi nitaishi, nisimulie matendo makuu ya
Hallelujah. Yes. Yes.
Jina kuu la
Mungu.
Yes.
Yesu Kristo, mimi
Mungu atanitendea.
Natamka baraka, natamka baraka.
sitakufa bali nitaishi kusimulia matendo makuu ya Mungu katika jina la Yesu.
Sitakufa, nitaishi nipate kusimulia matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu.
Mlima wa Moto hatutakufa, wa Tanzania hatutakufa, Tanzania bara, Tanzania visiwani hatutakufa.
Hakuna magonjwa, hakuna kifo, hakuna hasara, hakuna kuonewa, hakuna mateso katika jina la Yesu.
Tutayasimulia matendo makuu ya Mungu ya kwamba Mungu ametupitisha, Mungu ametulinda, damu ya Yesu imenena mema juu yetu, damu ya Yesu imenena mema juu yetu.
Mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda kwake yeye anitiaye nguvu katika jina la Yesu. Sante kwa sababu utanilinda na mabaya, utanilinda na mateso, utalinda familia zetu, utalinda maisha yetu.
Hatutakufa bali tutaishi, biashara zetu zitaishi, watoto wetu wataishi, kazi zetu zitaishi, mahusiano yetu yataishi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Raposekerebe ramamayatorobosa ikoroboboyatarababa repesekerebe yatoro rikorobosakaramayata ramasikoriabo rikorobosaka raposatarabo rekerebebe yatorobo roposikarama ramayantoriabo rikoriamasakarabo raposantoriama rekerebebosakarabo robosikoriama.
Vijana wetu watasonga mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanisa letu linasonga mbele kwa jina la Yesu. Tunapata mpenyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunasonga mbele, tunainuka, tunasonga mbele, tunapata mpenyo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwanzo mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Asante Yesu.
Sante Yehova, sante kimbilio.
Asante Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Nguvu ya ufufuo. Kuna nguvu ndani ya ufufuo.
Amen.
Chukua leo nguvu ya ufufuo.
Amen.
Ukafufue afya yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikafufue ndoa yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikafufue mahusiano kwa jina la Yesu.
Amen.
Ikafufue biashara yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Chukua nguvu ya ufufuo. Baba, katika jina la Yesu.
Napokea nguvu ya ufufuo.
Nachukua nguvu ya ufufuo katika jina la Yesu.
Napokea nguvu ya ufufuo
Omba
Kwenye mahusiano
iliyokutoa katika wafu Jehova,
Asante Yesu.
ninapokea nguvu ya ufufuo kwenye
ikawa juu yangu kwa
Asante
biashara, kwenye
jina la Yesu.
Yesu.
kazi, kwenye
Iwe juu yangu,
Asante Yesu.
maono, kwenye
iwe juu yangu mchana wa leo
Oh, jina la Yesu
kazi, kwenye juhudi, nachukua nguvu ya
katika jina la Yesu. Nguvu ya ufufuo kwenye
katika jina la Yesu.
ufufuo kwenye
Pokea
uchumi,
huduma, kwenye
nguvu, pokea
nguvu ya ufufuo kwenye familia.
utumishi, kwa jina la Yesu
uponyaji, pokea
Napokea,
ninapokea,
afya
napokea,
pokea ufufuo
katika jina la Yesu.
napokea katika jina la Yesu.
kwenye pesa, napokea nguvu
Asante Yesu.
Ninapokea Bwana,
ya
Asante Yesu.
ninapokea Yehova,
ufufuo kwenye kila eneo la maisha
Thank you Jesus.
ninapokea Mfalme.
yangu kwa utukufu wako Baba,
Thank you Lord.
Sante Bwana kwa
Asante.
ninapokea, ninapokea nguvu ya ufufuo kuanza upya, ninapokea nguvu ya ufufuo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
nguvu ya ufufuo tunashinda na zaidi ya kushinda. Sante Bwana, napokea ushindi, napokea kuinuliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sante Yehova.
Pigieni Bwana Yesu makofi.
Hallelujah. Sante Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi. Kama askofu mheshimiwa alivyosema, macho ya mataifa mengine yanalia.